Tamasha likapoa likapoa, wakaenda kumchofoa Alikiba chumbani. Eh bwana, kaokoe jahazi, wewe kimbia tu. Maskini ya Mungu, kijana King kakimbizwa huko, utafikiri Usain Bolt. Ndio watu waamke wachangamke.
King Kiba kwa kafuatwa nyumbani.
Kafatwa chumbani. Alikuwa sio anakula mzee, akatoka katoka na tishu kama anajifuta hivi.
Akaletwa.
Bwana, tunadhalilika, watu hawashangilii. King Kiba akatoka kule, mfalme jana, mfalme akafanya Usain Bolt. Mfalme anakimbia na misukule nyuma inamfuata hivi. Kweli jamani, King.
Semeje si mipango labda.
Ah, King, mimi nimwambie tu King, nafasi yako nyumbani bado ipo baba.
Arejea.
Unazidi kwenda vibaya baba. Unakimbia na misukule. Umeona na King anakimbia misukule nyuma. Tamasha lishaboa, watu hawachangamki jamani. Ndio King kafuata chumbani. Ndio King kapita sasa kidogo, watu warukeruke naye. Ndugu zanguni, standard ya Yanga ukitaka kuifuata utaumia. Na ndio mwisho wa siku utakuwa unajivunia mambo hayo hayo. Zima taa, washa. Zima taa, washa. Alafu baba, tamasha ilifana, ilifanaje? Taa zilizimwa. Shamba huu mji.
Sawa, semaje
Aha.
Na kiwanja cha nje hicho.
Naam.
Alafu tunaweka maeneo ya wazi ya kutazama mpira. Mikoa yote ya Tanzania. Mwanza, Tanga, Dodoma, Arusha, yote tutakuwa na hizi public.
Hao wale wa Kenya. Hao wale wa mwanzo.
Wengine wataja Mwanza. Watawafundisha kuingia na misukule na matamasha itawaharibia kidogo. Hao wachaneni na wao.
Ya, lakini ni mzuri pia sisi tujifunze kama Wakenya, tujue kwamba kuna sherehe za klabu.
Ni timu kama hii sahihi kabisa.
Unaelewa? Kwa hivyo pia sisi pia siku moja pia tutakuwa na Bandari Day.
Bandari Day.
At least pia wenzetu waje kule
Unge mkono.
watuunge mkono.
Basi sawa, shukrani sana.
Asante.
Sawa sawa, shukrani. Bana, ibakia masaa kuelekea kwenye tamasha la wananchi. Jana umeona watani namna ambavyo walifanya katika tamasha lao, bila shaka kuna vingine umechukua.
Kipi?
Kwa hujachukua chochote.
Kipi cha kuchukua?
Labda performance.
Unaona tu vibwengo, unaona misukule, yao walikuwa wanashindana. Huyu anaingia na vibwengo, huyu anaingia na misukule, yani ili mradi tu vurugu. Sasa tujifunze nini hapo shaka? Unazungumza tamasha la kimataifa, International Festival ambayo Yanga tunaifanya.
Hapo sawa.
Unajifunza vipi tena kwa vitu kama hivyo? Kitu pekee ambacho wao wanakiposti wanajivunia ni uwanja kuzima taa. Jamani, hiyo nini una washamba huyo mji unao?
Kwa katika vyote ambavyo wamefanya
Yaani katika vitu vinachonichekesha, ndio nataka kujua mji una washamba huu.
ndio.
Eti uwanja kuzima. Tumezima taa hapa, tumewasha mataa. Jamani, hebu kesho tengeni muda waandishi mfuatilie tamasha lilivyokuwa arranged vizuri. Watu wanakuja kuenjoy. Tuna ma content ya maana. Yaani ni content, content, content mpaka inafika muda wa mechi watu mshakata kiu cha burudani.
Lakini wakati taa zimezimwa hapa kwenye pitch, itokea maneno ya ubaya ubwela, likaonekana kombe.
Wapi?
Si hapa kwenye pitch semaji.
Ah, nyie wewe enda kwenye TV yako uliza watu waliona.
Mimi nilikuwepo uwanjani.
Ah, hakuna shekhe kilichotokea.
Kwa maana kwenye TV hamkuona.
Hakuna. Namsikia ule MC anapiga kelele, macho katikati ya stage. Nini si utulie vitu vionekane. Mimi nawaambia kesho mkikuta hicho kitu njooni nipige makofi. Eti MC wa Yanga anasema sasa yani macho yote katikati.
Cha kuzima taa.
International standard.
Tuhesabu 1 mpaka 5.
Mpaka tano moja. Vitu vina standard yake. Watu wanalipa fedha. Standard yake ya matamasha ni nini? Ndio maana unaangalia sisi kwenye ma MC this time around tumekwenda mpaka Kenya. Tumemchukua Aziz Hashim, one of the best kwenye masuala ya MCs East and Central Africa. Spend hela nyingi hapa kumleta hapa.
Aje waburudishe wananchi.
Standard hizo shehe. Standard hizo Aziz Hashim. Tumekwenda pale Wasafi tumemchukua Amigel. Standard hizo za ile nini ilifanyika Zanzibar ile ya burudani ile nini ile Trace Music. Standard hizo ndugu zanguni tumeleta hapa kwenye tamasha. Yaani hao wazungu wa Trace wenyewe wanasema saa hizi wow. Nini kinakwenda kutokea? Tumechukua figa kubwa kubwa. Haya, angalia kwenye upande sasa wa mziki pendwa wa Singeli. Angalia hiyo lineup yetu. Tunaye Dulla Makabila.
Ndio.
Tunaye D Voice. Tunaye Dogo Pattern. Tunaye Meja Kunta. Tunaye Mzee wa Bwax. Bahati mbaya sana Mzee wa Bwax ametumika hadi na misukule jana.
Kwa nini?
Nyimbo zake zimepigwa, yani uwanja ulikuwa umepooza doro kabisa, watu wapo kimya. Ndio wakaona hawa tunawachangamshaji hawa, tuweke nyimbo ya Mzee wa Bwax. Mnaijua nyimbo au mmesahau? Silipigwa jana hapa. Shemeji yako akikutunuku usiogope ruka naye. Nyimbo ya nani hiyo? Sasa.